Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda akisumbua mwambie atulie, lakini asilale. Amen. Kwanza kabisa nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu wa mbinguni. Amekuwa mwaminifu, mwenye wema mkuu kwa sababu ya maisha yangu, maisha ya jamii yangu, tumelindwa na yeye. Bwana Yesu amekuwa mwaminifu katika maishani mwetu. Pili, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru babangu hapo wa kiroho Mchungaji John Karani kwa sababu ya hii nafasi ambayo amenipa ili nikaweze kusimama katika kipindi cha mahubiri. Nikipenda pia kushukuru kila mmoja kwa sababu ya kufika, kuwa tayari kulisikia lile ambalo amelitayarisha kwa ajili ya maisha yetu. Nataka tukasome katika kitabu kimoja katika Biblia. Nitapeana utangulizi baadaye, lakini our theme today ni ujasiri ndani ya Yesu. Kidogo hiyo eko. Ujasiri ndani ya Kristo Yesu. Hicho ndio kichwa cha ujumbe wa mchana wa leo. Ama unaandika mahali, andika kwamba ujasiri ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikisema Yesu asifiwe tuitike kwa nguvu, kwa sababu tunamjua tule muomba mahali hapa. Kuna msomaji mzuri alisomee tafadhali kitabu cha Waefeso. Mke wangu ndio, asante. Mke wangu atanisomea pale Waefeso mlango wa 3 mstari wa 12 hadi 21. Pole pole tu, tutaenda pole pole ndio tuweze kuelewana vizuri. Kwa majina naitwa Emmanuel Baya, nimeokoka. Bwana Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Mungu amenijalia mke mmoja, ndiye yule atasoma. Ukisikia sauti yake mjue ni yeye. Pia amenijalia kijana mmoja, namshukuru Mungu. Simuoni hapo, ndio huyo hapo. Asante, asante sana, asante. Haya, twende kwa maandiko. Ephesians chapter 3 verses 12 kuendelea mpaka 21. Soma polepole tu ndio uweze kuwa na kujua kile ambacho Mungu anaenda kunena mahali pale.
Nitasoma Waefeso 3 mstari wa 12. Katika yeye tunao ujasiri, katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu. Kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Endelea.
16. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa undani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina Na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na utakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. 19
21.
19. Na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimulifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawezayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua mchana wa leo, maana wewe ni wa neema, unastahili sifa. Jina lako Bwana litukuzwe ndani yetu kwa sababu ya wakati huu na masaa haya. Mungu wa rehema, tuko tayari Bwana kudigest kile ambacho Mungu umetupatia. Ewe Yesu, naomba moyo yetu ikatazamie neno hili Baba, ukatufunulie kwa mapana. Roho Mtakatifu aliye ni mwalimu akazidi sana katika maisha yetu, ili Mungu tukaweze kuenenda kwalo. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua, maana Mungu wetu unaenda kuwa nasi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, tachukua muda mfupi sana, kwa hivyo kae makini. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alikuwa na kazi mingi sana ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani alipitia mambo mengi sana ambayo yalimvunja moyo kwa njia moja ama nyingine. Katika kazi yake alikuwa na kazi ngumu sana, kuchangamana na watu tofauti tofauti katika hii dunia. Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwa sababu hiyo alikuwa na lengo ambalo amekuja nalo hapa duniani akaweze kulitimiza. Na atakwisha kutaka kulitimiza, kuna maandiko yanasema alirudi kwa Baba. Amen. Ili kutuandalia makao. Amen. Musa alipomuinua yule nyoka pale juu, watu walitazama na wakaweza kupona. Amen. Yesu pia ameinuliwa pale juu, ndio sisi nasi tutakapotazama yeye tunaweza kupona. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo ni mtu wa maana sana katika maisha yetu. Unapotembea kule nje na mtu akusimamishe, John Makima, simama kidogo. Huyu Yesu ni nani? Ni mtu amekuita, anakujua, lakini hajamwamini Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yake. Amekuita, amekusimamisha na kuuliza Yesu ni nani katika maisha yako? Je, wewe mtu binafsi unaweza ukamjibu nini huyu mtu? Ndio siku nyingine apate ujasiri wa kuja katika nyumba ya Mungu kuunganika na wewe kumuinua Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Inaanza na mtu mwenyewe. Mimi kama mimi siwezi kuwa na ujasiri wa kwenda kwa Mungu Baba kuomba chochote kile kama sijaamini ya kwamba anaweza kukifanya ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Wale ambao ni wazazi hapa, tuko na watoto, na hawa watoto wanaamini kabisa ya kwamba chochote ambacho nitaenda kueleza babangu nitakipata. Hata kunaweza kuwa hakuna. Yesu apewe sifa. Kunaweza kuwa hakuna kabisa, lakini anajua kabisa nikienda kwa babangu nitakipata. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu ya hiyo imani anakuwa na ujasiri wote wa kuja kueleza mzazi wake. Na mzazi wake hata kama hana atakimbia apate na ampatie mtoto wake, ndio siku nyingine aweze kuwa na imani kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa pia tuko na wake. Maandiko yanasema sisi ni vichwa, sio? Haya ni maandiko, si mimi Mama Mary, si maandiko. Amen. Sasa kama sisi ni vichwa, mke wangu ajapokuja kwangu Na atake kitu fulani, nina jukumu la kutimiza kile ambacho anakitaka, na yuko na haki ya kupata kile ambacho anataka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kinaweza kuwa hakiko saa ile, lakini kwa sababu ametaka, nitajaribu mbinu zangu zozote zile na kisha kwamba nikipata, haijalishi ni muda gani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Na kwa sababu hiyo anapata ujasiri siku nyingine aje tena kwamba pale kanisani kuna nguo fulani tunavaa kwa sababu ya kwenda kutoa mtoto mahali. We asiwe Yesu. Na kwa sababu hii inamaanisha nini? Sisi kama macho ya Yesu Kristo tunapokuwa hapa, tuna jukumu kubwa sana la kufanya. Mtu yote yule ambaye ana jukumu kubwa la kufanya anaweza kuaminiwa na mtu yote yule. Bwana asifiwe sana. Pale wale watu wanaenda vitani kupigana na Al-Shabaab kwa mfano, wanapopelekwa kule, sijui wengine wanapelekwa Haiti, sijui wapi, kuna kiongozi wao, sio anamuita lieutenant ama ni nani, lieutenant ama ni nani, I don't know. Kwa hiyo wanajua. So wale wengine wote wanaongozwa na yule mmoja. Akisema twende hivi tunaenda hivi. Akisema twende hivi tunaenda hivi. Na wanaweza kuamini kile ambacho anakiongea. Kwa nini? Kwa sababu wako na imani. Washaona, hata mkubwa mwenye amewatuma ashaona ile kazi anayofanya inakuwa perfect, ni mzuri zaidi kuliko wale wengine wote. Na kwa sababu amemwamini, wale wengine wanafuata orders. Fanya hii, anafanya. Na kila kitu kinakuwa perfect. Yesu Kristo ndani yetu ni mkuu sana kuliko jambo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na ujasiri katika Yesu Kristo, hakuna jambo lolote lile linaweza kuzuia kuenda mbele za Mungu na kutapatapa. Unapoenda mbele za Mungu unapata upenyo na unaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi kwa sababu wakati mimi nilipomwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu, kuna ombi niliomba pamoja na mchungaji. Bwana asifiwe sana. Naitwa ombi la sala ya toba, sio? Mimi niliombea kule Kilifi na mchungaji anaitwa Simon Kipuru, na akaniongoza katika hili ombi. Na nyinyi nanyi kila mmoja kule ambapo alimpokea Yesu Kristo aliongozwa hili ombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ulikiri mwenyewe ya kwamba Yesu Kristo atakuwa mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo na kufanya yale ambayo yananipasa, kwa sababu ukishokoka kuna yale mengine ambayo ulikuwa ukiyafanya unaachana nayo, unakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna kuchanganya changanya tena. Unakuwa mtu ambaye unafuata kile ambacho kiongozi wako anataka kufanya. Na kama kiongozi wetu ni Yesu Kristo, katika safari yote ile ambayo tunaenenda ya imani, lazima tuongoze na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutajua zaidi kile Yesu anataka tufanye tukishajua zile mbinu za kuenenda mbele yake. Kuna kuimba, kuna maombi, kuna kufunga, kuna ushirika. Hivyo ni muhimu sana. Bwana Yesu sana. Unaweza kuwa Mkristo lakini kama huna ushirika na wenzako unakosa kiungo muhimu sana. Kiungo muhimu sana. Na shetani rahisi kukuataka. Kwa nini? Kwa sababu ushirika unaleta nguvu ya pamoja. Wakorintho wale wa kwanza, watu wa kwanza, tunaambiwa walifanya mambo yao kwa pamoja, walikula pamoja, wakatoa mali zao, wakagawanya na watu wengine kwa pamoja. Si inapendeza? Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo sisi nasi kama Wakristo tuna jukumu kubwa la kufanya. Tunapomwamini Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu, tuna jukumu la kufanya. Kanisani tuna jukumu la kufanya. Kule nje tuna jukumu la kufanya. Na kwa sababu hiyo hatuwezi kupata nguvu ya kufanya chochote kile ambacho Yesu ametuagiza kama Yesu Kristo hajakaa ndani yetu, hajakuwa kiongozi mwenye anatuongoza kwa safari hii ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanajua na wanaamini kabisa kwamba Yesu yuko? Beba mkono juu. No, usibahatishe. Kama unajua kabisa Yesu yuko, ubeba mkono juu namna hii. Amen. Amen. Niwaambie kitu.
Mm.
Wakati ninapokuwa mahali penafanyia kazi, pale mahali huwa kuna vita vingi sana ambazo vinanifuata mimi binafsi na wale wengine. Lakini nikawa naambia Mungu wangu, nifanye nini ndio niweze kusimama kabisa katika hii kazi. Unafika hapo unakataliwa, unafika pale unakataliwa, unafika pale unakataliwa, unafanya kazi na kwa hii kazi hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikanauliza Mungu nifanye nini? Na nashukuru Mungu kwa sababu nilipata mwenzangu pale. Maandiko yanasema wawili watatu wanapokutana kwa ajili ya jina lake, yeye yuko katikati yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikapatana mwenzangu pale anaitwa Francis Mrunga, huyu bwana ni Mbaluya. Na nikanambia, my brother, we have a lot to do kwa hii kampuni. Hawa hii jamii yote inatuangalia sisi, tusimame katika pengo, tumuite Mungu mahali hapo. Nashukuru Mungu kwa sababu Bwana amezidi kututetea sana pale. Si sisi, hata ile jamii nyingine. Namshukuru Mungu kwa sababu watu wengi wanakuja sasa kujoin ile group ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo amenichagua ili akaniweke katika zamu ya kuweza kuambia na wengine kwamba Yesu anaweza. Na kama anaweza akiniwezesha mimi, si anakuwezesha na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Kwa hivyo haina budi tukaweze kusimama katika mstari wa mbele, watoto wa Mungu. Tusimame kabisa katika mstari wa mbele. Haijalishi maisha itakuwa vipi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi utapitia challenges za kiasi gani katika maisha. Jaribu kusimama kabisa na Yesu. Yesu wa mbinguni ataendelea kukusimamia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ujasiri ambao tunaupata ndani ya Yesu Kristo ni ujasiri ambao unatuwezesha kuwa na nguvu mpya siku baada ya nyingine katika maisha ya kiroho. Na kwa sababu hiyo tunaposimama ili kumuidhinisha Yesu mahali popote pale, Yesu anatutia nguvu na tunaendelea kuwa na hatua mpya siku baada ya nyingine, siku baada ya nyingine, siku baada ya nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ina maana kwamba hakuna hata dakika moja, hata sekunde moja unamwacha Mungu. Mama Naomi, hakuna hata sekunde moja unamwacha Mungu. Kwa sababu ukimwacha Mungu, Mungu hakuachi. Lakini wewe utamwacha pale pale. Kisha baadaye utazunguka urudi, bado anakungoja pale pale. Kwa nini? Kwa sababu kama mbingu ilikuwa na swali kubwa ya kwamba ni nani ataenenda duniani ili kumwokoa mwanadamu. Maandiko yanasema wazee 24 walinyamaza, mbingu ilinyamaza kimya. Hakuna yote angetokezea na aseme mimi naenda Baba kuokoa watu. Lakini Yesu kwa sauti ya upole akasimama akasema nitaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule ukaribu wetu na Mungu ulikuwa mbali baada ya dhambi ya asili iliyofanywa pale shambani Edeni. Sisi ni kizazi cha dhambi. Na kwa sababu hiyo ule ukaribu wa sisi na Mungu ukawa mbali kidogo. Wakati mtoto wako amekosea kwa nyumba, hata kama unampenda sana, itabidi umrekebishe. Amen.
Amen.
Usipomrekebisha, hiyo tabia inaanza kuwa sugu katika nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mtoto kumrekebisha kwa njia ya kumwadhibu ni vizuri, maana Biblia pia inaongea hivyo. Usinyime kiboko. Amen. Hata kama unampenda kiasi gani yule kazo, hata kama unampenda kiasi gani, akikosea mweke vitu, ndio siku nyingine ajue hii tabia si nzuri. Wakati mwanadamu amemkosea Mungu, ule uhusiano wa karibu na yeye ulikuwa mpana kidogo, ulikuwa mbali kidogo. Lakini kwa sababu ya upendo wake kwetu, Baba yetu wa mbinguni akaweza kumtoa Yesu Kristo, mwana wa pekee, aje afe kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana asifiwe sana. So yuko pale juu Ametengeneza nafasi nzuri, ametengeneza mahali pazuri pa sisi kwenda kukaa pale milele. Sasa ni saa hizi tuweze kukata shauri ya kushika barabara moja hivi. Unapokengeuka, muombe Mungu rudi katika laini yake, na Mungu aendelee kukuongoza ufike paradiso. Mahali maandiko yananifurahisha ni kwamba ule mji umetengenezwa kwa utofauti sana. Amen. Wangapi wanajua ule mji venye unakaa? Na hatujauona, lakini tuna imagine na kile kimeandikwa kwa Biblia. Amen. Barabara ni dhahabu. John, ushatembelea dhahabu? Tumeona dhahabu, sio? Hizi tunaona hapa ni fake. Ile dhahabu tunataja mbinguni kule, ushaiona mahali? Haijaonekana, si ndio? Nani ashatembelea barabara imetengenezwa na dhahabu? Weka mkono juu. Hakuna. Lakini maandiko yanasema hata barabara ni dhahabu. Kule hakuna mchana, hakuna usiku, I mean. Ni mchana, ni kusifu. Kwa hivyo kama hujui kusifu, hata ile mbaya mbaya, sifu Mungu, Mama Gloria. Hata kama hujui kusifu Mungu, sifu Mungu hivyo hivyo. Kwa sababu kule hakuna sijui neno kusoma, hakuna sijui ni nini, kule ni kusifu tu. Maisha mazuri sana, sio?
Mm.
Sijui kama kuna kula usiku, muziki ndio kale, sijui. Lakini sasa kule maandiko yanasema ni kusifu. Ni kusifu. Kwa hivyo ina maana kila mmoja anaweza kusifu. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kama huwezi kusifu, anza kujifundisha. Maana kule sio ukakuweka ukasema ai, na hii sasa imeenda sana.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kule ni kusifu milele na milele. Sasa ule mji ule mbinguni tunaweza kurithi. Tunaweza kurithi kama saa hii tutaweza kuwa na ujasiri kamili wa kile ambacho tunakiamini katika mwana wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema hatuwezi kufika kwake bila kupitia kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo
Ah, mbona watoto wanalia hivi?
amekuja ili awe mwanakondoo wa kutufikisha kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo anajivunia sisi kumfuata yeye siku zote. Anajivunia kwa sababu ile kazi aliyoianza mahali hapa bado inaendelea siku baada nyingine, siku baada nyingine, siku baada nyingine, mpaka ile siku ambayo atakuja kuchukua. Kama utakuwa umekufa ukazikwa, ama utaenda mbinguni kama yule Enoch bila kuonja mauti, Mungu tu anainuliwa na ni vizuri, lakini tubaki katika Kristo, maana Kristo ndiye jibu tosha ya kila jambo ambalo tunalipitia. Yesu Kristo ndiye jibu tosha kwa kila kitu tunachokihitaji. Yesu ndiye jibu tosha katika hii safari ya mbinguni. Hii safari ya mbinguni si rahisi. Hii safari ya mbinguni iko na milima na mabonde, iko na challenges. Lakini Yesu yuko hapa ili akaweze kutushika mkono na kutuelekeza katika njia za haki. Maandiko yanasema mwanadamu alipomkosea Mungu, maandiko yanasema kila mmoja alifanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo utukufu wa Mungu ulitupungukia sote. Lakini Yesu wa mbinguni akaona ni vyema kwamba akaweze kuturejesha tena kwa upole. Unapofanya dhambi, kama uko na hofu ya Mungu ndani yako, kuna sauti inakwambia no, this is wrong. Kwa upole sana. This is wrong. Fanya hii. Hii ni makosa, fanya hii. Sasa wewe mwenyewe kwa kusudi lako utafanya tu, kwa sababu hutaki kusikiza Roho wa Mungu anakuambia nini. Sio sana. Unajua nini? Roho wa Mungu ni mwalimu mwaminifu sana katika maisha yetu ya kiroho. Na unapokosa Roho wa Mungu unakuwa na challenge katika safari ya mbinguni. Unapomruhusu Roho wa Mungu akuongoze, utakuwa na mwelekeo mzuri. Bwana Yesu sana. Na kwa sababu hiyo usitishike tishike ukasema itakuwaje wala itakuwaje. Ni rahisi tu. Fanya maagizo yale ambayo unaambiwa ufanye, Soma maandiko, kuwa na ushirika na wenzako, jaribu kufanya chochote kile ambacho kinampendeza Mungu, ukiwa katika nyumba ya Mungu na ukiwa hata nje ya nyumba ya Mungu. Usijali ni nani ambaye yuko ama hayuko. Kile kiko ni kwamba wokovu ni wa mtu mmoja binafsi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Mbogo alipokuwa kule nje aliletwa kanisani na anamwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Sio? Na huo ni wokovu wake peke yake. Kwa hivyo kila mmoja ajitahidi vyovyote vile kusimama katika wokovu. Maana atapasa hapa. Mimi sijajua kiwango chake cha imani. Hata mama pale. Amen. Lakini Bwana Mungu anajua ya kwamba wokovu wa mchungaji si wokovu wa mke wake. Lakini ako na jukumu. Mama pia yuko na jukumu la kufanya nini? Kuinuana mmoja baada ya nyingine. Anapoanguka, anapopungua hapa, wanainuana, wanatiana moyo katika maandiko na wanasonga mbele. Vivyo hivyo sisi nasi tuna jukumu. Tukiwa katika nyumba ya Mungu, tukiwa manyumbani kwetu, tukiwa mahali popote pale, tuna jukumu la kuinuana mmoja baada ya mwingine. Usione mwenzako kule amepata shida ukaanza kumcheka ama ukaanza kumwongelea vibaya. Hapana. Ukifanya hivyo unafanya makosa. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema tubebeane mizigo. Na hii ni njia mojawapo ya kumpa hata yule mwingine kule ujasiri wa kujua ya kwamba Yesu Kristo anayeabudiwa na huyu ndugu sio kubambanya, ni Yesu Kristo yule wa kweli. Na kwa sababu hiyo yeye anapata nguvu ya kuenda mbele za Mungu na kuweza kumtafuta zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ina maana gani? Ina maana ya kwamba mimi kama Mkristo nakuhitaji James, nakuhitaji Mzee John, nakuhitaji Mzee Safari na wale wengine wote, ndio niweze kusonga mbele. Kwa sababu haya maisha siku nyingine anaweza kunipiga ama ikanipea challenge ambayo naweza kuvunjika moyo. Lakini ninapompigia simu ndugu yangu ambaye, ndugu yangu John, kuna hii na hii na hii na hii ifanyika, moyo wangu uko chini sana. Yeye kama Yesu Kristo anakaa ndani yake, hata inuka na sema, ai wewe bwana jipange na mambo yako. Ataweza kunipa neno la faraja la kuweza kuniinua na kunisongeza mbele. Amen. Na hivyo ndio Yesu Kristo anataka tuishi katika haya maisha. Yesu Kristo anataka tuwe nyuma yake kila wakati tukimfuata. Yesu Kristo anataka tuweze kuwa na umoja, tuweze kuwa na upendo, kwa sababu ule ujasiri ambao niko nao ndani ya Yesu hauwezi kamilika kama simpendi na mwingine na mwingine na mwingine katika huu ushirika ambao tunafanya hapa.
Cheza polepole.
Wakati mchungaji alipo kuja hapa kwa sababu ya kupanda hili kanisa, kama hangekuwa na ule ujasiri wa yule anayemwamini na kuweza kuwa na upendo na bidii ya kutafuta na wengine waje ili waweze kumjua Mungu mahali hapa, sidhani kama kanisa ingekuwa na hii namba yote. Yesu asifiwe. Hii namba haingekuwa. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo la busara ya kwamba akaweze kujua ya kwamba mbali na yeye kuwa ana ujasiri ndani ya Yesu, anahitaji wengine pia waweze kufanya nini? Kuinuka na kuenenda, kuweza kusukuma mbele hii kazi ya Mungu. Bwana Yesu sana. Naomba tusimame.
Utajisikiza wenyewe. Ah, hii ya virusi ilikuwa ni hapa, nilikuwa na kitchen party Jumamosi fulani hivi.
Naomba tusimame tafadhali.
Ile wiki
Naomba tusimame.
Saumu, mjomba Saumu alikuwa
Naomba niite waimbaji hapa ili tukaweze kusaidiana katika worship.
yeye ndio ni nani ilikuwa hapa time hiyo wiki ya sisi kwenda
Ndugu Zia, tachana na hiyo gita, utasimama tu kwa hiyo chombo ndio tuweze kuendelea mbele.
Jumamosi yake ndio ilikuwa hii kitchen party. Pale Times, pale Times ndani.
Kuna worship.
Inaenda hivi, nataka tuimbe hii worship.
Yesu,
Niko mbele zako Bwana,
ewe Mungu wangu,
niko mbele zako ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
naomba uniongoze.
Niko mbele zako Bwana, niko mbele zako
Ukimaliza ndio
ewe Mungu wangu, naomba uniongoze. Hiyo ndio nyimbo tunaenda kuimba.
Alikuwa yumwimbia wewe pale. Alikuwa yumrusha rusha mpaka mama yake akasema, wewe mwana wewe.
Asante Yesu. Tunapoimba huu wimbo, tafakari yale ambayo Mungu ameyatenda ndani yako. Tafakari kile ambacho Mungu amekifanya maishani mwako. Ujue ya kwamba kuna umuhimu wa kwamba mimi na wewe tukaweze kujikabidhi mbele za Mungu, kuwa na ujasiri kufanya kile ambacho ametuagiza, ili tukaweze kusimama kabisa katika wokovu na tukasaidiane kuenenda mbele katika uweza wake.
Niko mbele zako.
Niko mbele zako Bwana, niko mbele zako ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
Niko mbele zako Bwana, niko mbele zako.
Mbele zangu ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
Niko mbele zako Bwana, niko mbele zako ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
Niko mbele zako Bwana, mbele zako ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
Niko mbele zako Bwana, mbele zako ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
Niko mbele zako Bwana, mbele zako
Yesu wangu,
ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
niko mbele zako Bwana, niko mbele zako ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
Nasikia hiyo keyboard peke yake. Hiyo keyboard peke yake
Niko mbele zako Bwana, niko mbele zako ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
Ewe Mungu wangu,
Naomba uniongoze, ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
ewe Mungu wangu,
Naomba uniongoze, ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
Naomba uniongoze,
Asante Yesu kwa neema yako, wema wako Baba ni wa ajabu.
ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
Ewe Mungu wangu,
Naomba uniongoze, ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
Baba, ewe Mungu wangu,
Naomba uniongoze, ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
ewe Mungu wangu,
Naomba uniongoze,
Baba,
ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
ewe Mungu wangu,
Naomba uniongoze, ewe Mungu wangu, naomba uniongoze.
ewe Mungu wangu, niongoze.
Naomba uniongoze, ewe Mungu
Leo naomba uniongoze, ewe Mungu wangu.
Naomba uniongoze.
Asante Yesu.
Asante Jehova, wewe wewe.
Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya neno lake. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya huu muda ambao umetupa ili tukaweze kwenda mbele zake kusikia neno lake. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neema, nakushukuru kwa sababu ya kibali, uweza na nguvu zako Bwana. Umekuwa kiongozi wa maisha yetu Bwana Yesu, umekuwa mkuu sana maishani mwetu. Baba, umekuwa mwenye enzi, umekuwa mwenye uweza, umekuwa mwenye mamlaka. Asante Yesu kwa sababu kiongozi wetu Bwana ni wewe. Baba, unatuelekeza katika njia ya kukupendeza wewe Bwana. Tulipokata shauri, e Mungu wa mbinguni, kukujia wewe Baba, tulikuwa na lengo ya kwamba Bwana tukaifikie mbingu ambayo Bwana umetayarisha. Baba yetu, nakupenda kwa sababu najua ewe Mungu wetu utatuacha, lakini Baba utazidi kuturidhia tena na kutuweka karibu katika uweza wako Bwana. Ewe Yesu, ni wanao mahali tumekukosea, e Mungu, naomba Bwana ukatusamehe Baba, ukatushike mkono kuturegesha katika uweza wako, ule ujasiri ambao Mungu tunatakikana kuwa nao katika Mungu hii safari ya mbinguni. Baba, naomba ukatupe, e Mungu wa rehema, haijalishi ni matatizo gani, haijalishi ni challenge gani Mungu wa mbinguni tunaipitia katika hii safari ya mbinguni. Yesu, ombi letu ni kwamba Baba unazidi kutushika mkono, unazidi kutujaza na neno lako, unazidi kutujaza na maabudu na uweza wako, ushirika wako Bwana, upendo, kunia mamoja na kufanya chochote kile ambacho Bwana kinaweza kuleta mwili wako kwa pamoja. Asante Yesu, maana wewe ni wa neema. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa, jina lako lihimidiwe mchana wa leo, kwa sababu wewe ni Mungu. Katikati yetu Bwana unastahili, katikati yetu Bwana wewe ni mkuu sana, katikati yetu Mungu wa rehema, wewe ni mwenye enzi. Na kupenda Bwana mchana wa leo, na kuinua Yesu mchana wa leo, na kutukuza Bwana Yesu mchana wa leo kwa neema yako Bwana uliyoiachilia juu, e Mungu wa rehema ya maisha yetu. Bwana umezidi kuwa mwema, umezidi kuwa mwenye uweza mwingi sana Bwana Yesu, na kuinua kwa sababu kila mmoja wetu ame Bwana tumelisikia neno lako Bwana Yesu, nakupenda kwa sababu unaenda kulifungua neno hili kwa mapana zaidi, unalifunua Bwana likaweze kutuweka katika njia, e Mungu unaoipenda wewe mwenyewe, tukaifuate, ili Baba tukabaki katika wokovu, na zaidi yote Mungu tukaweze kupokea chepeo ile ambayo Bwana umetayarisha mbinguni, na Bwana tukazidi kuwa na wewe milele. Asante Yesu kwa sababu wewe ni wa neema, unastahili sifa. Jina lako litukuzwe kwa sababu ya mtoto mzee na hata kijana. Mungu wa rehema, unazidi kuwa nasi, unazidi kutenda makuu na ya ajabu. Jina lako litukuzwe Mungu kwa sababu ni mwema. Asante maana unaweza, asante maana hakuna kama wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.